الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله وترك المراء والجدال في الدين، na kuacha ubishi na ushindani na mijadala katika dini. Katika misingi ya Ahlisunnati wal Jamaa aliyoelezea alimamu Ahmad rahimahullah katika msingi wake huo wa mwanzo katika risala yake Usulu Sunna, qala wa tarku almirai waljidali fi ddin, na kuacha miraa, yani ushindani na mubishi na mjadala katika dini. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah ta'ala ومتعه بالصحة: طريقة أهل السنة والجماعة اتباع الكتاب والسنة. Njia ya ahli sunnati wal jamaa ni kufuata Qur'ani na hadithi, walistislamu walinqiyadu linususihima, kujisalimisha na kufuata nususi za Qur'ani na hadithi. Walistislamu walinqiyadu linususihima, kujisalimisha na kufuata nususi za Qur'ani na hadithi, bikhilafi ghairihim, kinyume cha wasiokuwa ahlusunnati wal jamaa, mimman yuawilu ala aluqul, katika watu ambao wanategemea akili zao, wayattahimu nukula, na wanatuhumu nukuu hizi za Qur'ani na hadithi, wayujadilu bilbatili liyudhila bihi alhaqa, na wanajadili kwa batil ili waivunje haki kwa batili hiyo. Wengineo ambao si ahlus sunnati wal jamaa wanategemea akili zao, wanawacha nukuu hizi za Qur'ani, aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanafanya mujadala kwa batil ili wavunje haki kwa batili yao. Qala waqad ja'at al-adillatu min al-kitabi was-sunnah fi at-tahdhiri min dhalik, zimekuja dalili katika Qur'ani na hadithi kutahadharisha hilo. Qala Allahu azza wa jalla: ala innal ladhina yumaruna fi as-sa'a la fi dhalalin ba'id, fahamuni kwamba wale wanaofanya ubishani katika kiyama wako katika upotevu ulio mbali. Ala innal ladhina yumaruna fi as-sa'a la fi dhalalin ba'id, fahamuni wale wanaofanya ushindani na ubishi katika jambo la kiyama wako katika upotevu ulio mbali. Waqala ta'ala wajadalu bilbatil liyudhilu bihi alhaqa, wanafanya mijadala ya batil ili waivunje haki kwa batili yao. Waqala wayujadilu alladhina kafaru bilbatil liyudhilu bihi alhaqa, wanajadili wale waliokufuru wanajadili kwa batil ili waivunje haki kwa batili yao. وقال ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد, kuna katika watu ambao wanaojadili kwa Allah bighairi ilmin, bila ya ujuzi wowote, wayattabi'u kulla shaytanin marid, na wanamfuata kila shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Waqala wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, kuna katika watu wanaojadili katika masala ya Allah bila ya ilmu yoyote wala mwongozo wowote wala kitabu chenye kutia nuru, yani Qur'ani. Kwa mijadala ya batil, mtu anajadili kwa batil ili aivunje haki, aivunje haki kwa batili yake, ni jambo la haramu. Idhan watarku almirai waljidali fi ddin. وروى البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. قال الحافظ في شرحه: أي الشديد اللدد الكثير الخصومة. Katika watu ambao Allah anawachukia sana ni huyu mtu adui mkubwa na mwenye kuhasimiana sana, mwenye kugombana sana. Inna abghadha ar-rijali ila Allah, katika watu wanaowachukia sana Allah, al-aladul khasim, ni adui mkubwa mwenye kukithirisha husuma, ugomvi na wenzake katika masala haya ya dini.
Wadhakara fi anna almurada bihi alkafiru au man khasama bibatilin min almuslimin. Akataja Alhafidh Ibn Hajar kwamba muradi wa huyu al-aladul khasim ni kafiri au mwenye kufanya husuma, mwenye kujadiliana kwa batil katika Waislamu, pia anaingia katika hii al-aladul khasim, aidha ni kafiri au ni Muislamu lakini anafanya mukhasama na mujadala kwa batil, si kwa haki. Inna abghadha ar-rijali ila Allah al-aladul khasim. وقال صلى الله عليه وسلم ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. Hawakupotea watu baada ya mwongozo waliokuwa nao isipokuwa walipewa jidal, mijadala. Ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal, hawakupotea watu baada ya mwongozo waliokuwa nao isipokuwa walipewa jidal, jadal, mijadala. Thumma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi alaya ma dharabuhu laka illa jadala, hakukuelezea hayo isipokuwa kwa mjadala. Bal hum qaumun khasimun, bali hao ni watu wenye khasma, wenye kufanya mambo ya ugomvi. Waqalu aalihatuna khairun am hu ma dharabuhu laka illa jadala, walisema makafiri, kwani waungu wetu ni bora au ni yeye Muhammad ndiyo bora? Ma dharabuhu laka illa jadala, hakukwambia hayo isipokuwa kwa sababu ya mijadala tu ya batil. Bal hum qaumun khasimun. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. وروى مسلم في صحيحه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال هجرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، nilikwenda mchana kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku moja. Hajjartu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawman, nilikwenda mchana kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku moja. Qala fasami'a aswata rajulaini ikhtalafa fi aya, akasikia mtume akasikia sauti za watu wawili waliotofautiana katika aya. Fakharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatoka mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'rafu fi wajhihi alghadab, hujulikana katika uso wake ili kukasirika. Akikasirika mtume anajulikana katika uso wake. Faqala, mtume akamwambia, innama halaka man kana qablakum biikhtilafihim fil kitab, hakika waliangamia wale waliokuwa kabla yenu kwa sababu ya ikhtilafu yao katika kitabu. Innama halaka man kana qablakum biikhtilafihim fil kitab, hakika hapana vingine, waliangamia waliokuwa kabla yenu kwa sababu ya ikhtilafu yao na tofauti zao katika kitabu chao. وروى ابن ماجه عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تعلموا العلم لتباهوا به العلماء، msijifundishe ilmu kwa ajili ya kujifakharisha nayo kwa maulama. La taallamu alilma litubahu bihi alulama, msijifundishe ilmu, msisome ilmu kwa nia ya kujifakharisha na maulama, kwamba na nyinyi muwe maulama ili mjifakharishe kwa watu kwamba nyinyi mnajua kama wanavyojua maulama. Wala litumaru bihi sufaha, wala msijifundishe ilmu ili mbishane na watu wajinga. Wala takhayyaru bihi almajlis, wala msikhitari na mkajifanya bora katika majalis kwa hiyo ilmu. Faman fa'ala dhalika fannaru nar, anayefanya hivyo moto moto ni wake yeye. Yani nia yake kasoma ilmu si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ajifakharishe pamoja na maulama, kwa ajili awashinde na kubishana na kushindana na watu wajinga, na kwa ajili awe bora katika vikao, yeye awe ndiyo bora, amewekwa kikao bora. Sio nia yake kusoma ilmu kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kuufundisha umma. Yeye nia yake ni kwamba awe ni mwanachuoni kama wanachuoni, ajifaharishe naye na ili awashinde wale wajinga.
Hii nia hii ni mbaya, si nia ya lillah. قال ابن أبي العز الحنفي في شرح قول الطحاوي صفحة 27 بعد 400: ولا نماري في دين الله، ولا hatushindani katika dini ya Allah. Qala ma'nahu la nukhasimu ahla alhaqi, hatugombani na watu wa haki, biilqai shubuhati ahli alahwai alaihim, kwa kuwapa shubha za watu wa bid'a dhidi yao, dhidi ya hao watu wa haki. Hatushindani na kugombana na watu wa haki, biilqai shubuhati ahli alahwai alaihim, kwa kuzitia shubha za watu wa bid'a kwa hawa maulama watu wa haki, iltimasa limtiraihim wa mailihim, kwa ajili ya kutaka kuwabishana nao hao maulama, wa mailihim, na kuwapotosha maulama hao. Liannahu fi maana ad-du'a ila al-batil wa talbis al-haqqi wa ifsadi dini al-islam, sababu hilo liko katika maana ya dua ila al-batil, kulingania kwenye batil na kuibabaisha na kuitatiza haki na kuiharibu dini ya Uislamu. Hilo la kubishana na watu wa haki na kujaribu kuwapotosha na kuwatia shubha watu wa haki, shubha za watu wa bid'a, liannahu fi maana ad-du'a ila al-batil, hilo liko katika maana ya kulingania batil, wa talbisi al-haqi, na kuitatiza haki, wa ifsadi dini al-islam, na kuiharibu dini ya Uislamu. Yote hiyo kujadili kwa batil na kuleta shubha, yote hiyo nia yake ni hiyo, watu wanalingania batil na kuwatatizia watu haki na kuharibu dini hii. Wa min tariqati ahli az-zaygh wal-dhalal al-jidalu bil-batil, katika njia za watu waliopotoka na watu wa upotevu ni mijadala ya batil, wattiba'u ma tashabaha min al-Quran, na kufuata zile zilizotatiza katika aya za Quran, bikhilafi tariqati ahli al-haqi, kinyume cha njia ya watu wa haki, alladhina yu'minuna bilmuhkami walmutashabih wayarudduna almutashabiha ila almuhkam, kinyume cha watu wa haki ambao wanaamini muhkam na mutashabih, hizo aya ambazo hazitatizi na aya ambazo zinatatiza, lakini wayarudduna almutashabiha ila almuhkam, wanarejesha hizi zinazotatiza kwenye zile muhkam ambazo hazitatizi. Hawachukui hizi mutashabih, bali wanazirejesha kwenye muhkam, halafu wanafuata hizo muhkam ambazo hazitatizi. Qala Allahu azza wa jalla, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Yeye Allah ndiye ambaye amekuteremshia kitabu Qur'ani. Katika Qur'ani hii kuna aya muhkamat ambazo ziko wazi, hazina maana mbili wala maana tatu, ni aya ziko wazi, hazitatizi. Hunna ummul kitab, aya hizo ndiyo asli ya Qur'ani. Asli ya Qur'an ni kwamba aya zake ni muhkama, ziko wazi, hazitatizi. Wa ukharu mutashabihat, na kuna nyingine zinatatiza ambazo ndiyo kidogo. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna zaigh, kuna kupotoka wakaacha haki, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao wanafuata zile zinazotatiza katika kitabu, katika Qur'ani, ibtighaa alfitna wa ibtighaa tawili, kwa ajili ya kutaka fitna na kutaka kuzifanyia tawil aya hizo zinazotatiza. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua tawili yake na tafsiri ya aya hizo isipokuwa Allah. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua tafsiri ya aya hizo mutashabihat isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, wale waliothubutu na kukita katika ilmu wao wanasema sisi tumeamini kitabu, yote hizo zinatoka kwa Mola wetu. Hizo muhkama na hizo mutashabihat zote zinatoka kwa Mola wetu, zote tunaziamini sisi. Warasikhuna fil ilmi yaqulun amanna bihi kullun min indi rabbina, wale wenye kuthubutu katika ilmu, waliokita katika ilmu, Wanasema sisi tumeamini kitabu, tumeamini Qur'ani, kullu min indi rabbina, kila aya moja katika Qur'ani inatoka kwa Mola wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, wala hawalikumbuki hilo isipokuwa wenye akili. Rabbana la tuzigh qulubana, e Mola wetu usizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kutuongoza. Wa hab lana min ladunka rahma, na tupe rahma kutoka kwako. Innaka antal wahhab, wewe ni mwingi wa kutoa rahma zako. وروى البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قوله تعالى هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات الآية. Akaisoma mpaka mwisho wake. Faqal idha ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Ukiwaona wale wanaofuata hizo aya zinazotatiza katika Qur'ani, hao ndio aliowataja Allah katika aya hiyo. Akasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna wabtighaa altawili. Kwa hiyo hao ndio waliowataja Allah, fahdharuhum, watahadharini hao. وفي سنن الدارمي عن أبي جعفر محمد بن علي الباقر قال لا تجالسوا أصحاب الخصومات فإنهم الذين يخوضون في آيات الله. Msikae na watu hao wa khusumat wanaofanya ugomvi katika masala ya dini, kwani hao ndio wanaoingilia katika aya za Allah. La tujalisu ashab alkhusumat fa innahum alladhina yakhudhuna fi ayati Allah, hao ndio wanaingilia katika aya za Allah na kuzipotosha maana yake. Wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Kwa hiyo hawa ndio wanaoingilia katika aya za Allah wakazibadilisha maana yake, msikae nao watu hao. وفي جامع بيان العلم وفضله لابن عبد البر عن مالك قال المراء يقسي القلب ويورث الضغن. Miraa, ubishi unaofanya moyo uwe mgumu. Almirau yuqassi alqalba, ubishi unaofanya moyo uwe mgumu, hauwi laini kukubali haki, unakuwa moyo ni mgumu, unakataa haki. Wayurithu dhighna, na unasababisha chuki. Almirau yuqassi alqalba wayurithu dhighna, ubishi na ushindani unafanya moyo uwe mgumu, unafanya moyo mgumu, haukubali haki. Wayurithu dhighna, na unasababisha chuki. وقال عمر بن عبد العزيز كما في جامع بيان العلم وفضله من جعل دينه غرضا للخصومات أكثر التنقل، mwenye kuifanya dini yake ni lengo la khusumat, mambo ya ugomvi na ubishi, anakithirisha tanakul, kuguragura. Man ja'ala dinahu gharadan lilkhusumat, mwenye kuijalia dini yake ni gharad, ni lengo la khusumat, ugomvi na kubishana. Akthara tanakul, huyu hukithirisha kugura, mara yuko hapa, mara yuko hapa, anakwenda kugombana na wale, mara yuko kule. Kwa hiyo mambo ya mijadala, mambo ya khusumati katika dini si katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Wa tarkul mirai wal jidali fi din ni msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Wa amma almujadalatu billati hiya ahsan, ama mjadala kwa njia iliyo nzuri zaidi, liidhari alhaqi, kwa ajili ya kuidhihirisha haki, wa raddi albatil, na kukataa batil, fadhalika haqqun, hiyo ni haki. Mjadala ulio kwa njia nzuri, mtu anakuja anataka kubainishiwa haki, yeye hajui haki, anajua batili tu, anataka kubainishiwa haki, huyu anabainishiwa haki kwa njia nzuri tu, hiyo ni haki. Waqad amara Allahu bihi, na hilo Allah ameliamrisha, fi qawlihi Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, lingania kwenye njia ya Mola wako kwa hikma na mauidha mazuri, na wajadili kwa njia iliyo nzuri zaidi, bila ugomvi, bila nini, bila kushindana. Waqala wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msijadiliane na ahlul kitabi, mayahudi na manasara, isipokuwa kwa njia iliyo nzuri zaidi. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale waliodhulumu katika wao. Kwa mijadala ya haki ipo, inaruhusiwa kwa mtu ambaye hataki kushindana, hataki husuma, hataki ubishi, anataka kujua haki, huyu unafanya naye mjadala kwa njia nzuri tu. Lakini ile majadala ya barabarani na kushindana, tumeshinda umeshindwa, hii haitakiwi katika Uislamu. وقد عقد ابن عبد البر في كتابه جامع بيان العلم وفضله بابا صفحة 92 إلى 99 لما تكره فيه المناظرة، باب لما تكره فيه المناظرة والجدال والمراء. Kaweka huu ni mlango wa ile hali ambayo huchukiwa hiyo mijadala na ubishi katika dini. Wababan akaweka mlango mwingine min sad 99 ila 108 liithbati almunadhara walmujadala wa iqamati alhujja. Akaweka mlango mwingine wa kuthibitisha mambo hayo ya minadhara na mijadala na kusimamisha hoja. Aurada fiha jumlatan minan nususi wal athari fi dhalika, akataja katika milango hiyo yote miwili, aurada fihima jumlatan minan nususi wal athari fi dhalik, akataja sehemu katika nususi za Qur'ani na Sunna na athari katika masala hayo, kwamba ile mijadala ile ya ubishi na kushindana ile haitakiwi, ama mijadala ya haki inatakiwa kwa ajili ya kubainisha haki na kuzuia batili. Kwa hiyo unamwangalia yule mtu aliyekuja ataka kujua haki au ataka ushindi na kushindana tu. Qauluhu wa tarku ma ahdathahu almuhdithun, na kuacha mambo yaliyozushwa na wazushi. Kuacha walioyazusha wazushi ni katika misingi ya sunnati wal jamaa. Tarku ma ahdathahu almuhdithun, kuacha mambo ambayo wazushi wameyazusha, kuyawacha hayo. Qala lamma bayyana Ibn Abi Zaid rahimahullah anna tariqata ahli sunnati wal jamaa ittiba'u as-salaf as-salih waqtifa'u atharihim walistighfaru lahum. Alipobainisha Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah kwamba njia ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwafuata wema waliopita, waqtifa'u atharihim, na kufuata athari zao, walistighfaru lahum, na kuwaombea maghfira, wa tarku almirai waljidali fi din, na kuacha mambo ya kushindana na ubishi na mijadala katika dini. Aqaba dhalika bibayani anna tariqatahum tarku ma ahdathahu almuhdithun, akatoa taaqib, akaishiliza kwa kuweka wazi kwamba njia yao ahli sunnati wal jamaa ni kuyawacha mambo ambayo wameyazusha wazushi. Ai ibtadaahu almubtadi'una fi dinillah, wameyazusha wazushi katika dini ya Allah, kuyawacha hayo mambo ya uzushi. وقد جاءت أدلة في الكتاب والسنة وآثار السلف الصالح في التحذير من البدع والمحدثات. Zimekuja dalili nyingi katika Qur'ani na hadithi na athar za watu wema waliopita kutahadharisha na mambo haya ya uzushi, bid'a wal muhdathat, na mambo yaliyozushwa. Allah ameyatahadharisha, Mtume SAW sallam akatahadharisha, as-salafu salih wakatahadharisha mambo haya. قال الله عز وجل وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Aya ambayo Allah ametahadharisha uzushi ni aya hii, Allah aliposema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, jueni kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, Msifuate njia nyingi, fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na hii njia yake. Mujahid akifasiri hizi subul, msifuate hizi njia, qala albid'a washubuhat, msifuate njia hizi za bid'a na shubuhat, zitakufarikisheni, msifuate njia hii iliyonyooka. Dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun, hilo nyinyi anakuhusieni Allah ili mpate kuwa na takwa. Waqala ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu kutokana na Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate badali ya hayo mkafuata wapenzi, mkafuata wapenzi maneno ya watu, mkaacha maelekezo na mafundisho ya Allah mliyoteremshiwa katika Qur'ani na Sunna. Qalilan ma tadhakkarun, ni wachache ambao ni uchache kukumbuka kwenu na kupata mauidha kwenu. Hii ni moja tu katika aya za Qur'ani zinazotahadharisha bid'a kama waliofasiri hawa salafu. Wala tattabi'u subul ail bid'a washubuhat, msifuate subul, yani njia hizi za uzushi na mambo ya shubuhat. Kama hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud alivyosema, Mtume alitupigia mstari ulionyooka akasema hii ndiyo njia ya Allah, mstari huu ulionyooka huu, hadha siratullah, hii ndiyo njia ya Allah aliyosema kwamba tuifuate. Halafu akapiga mistari mingine kulia na kushoto akasema hadhi turuq wa ala ra'si kulli tariqin shaytanun yad'u ilayhi, njia hizi za kulia na kushoto, katika kila njia moja kuna shetani anailingania watu waifuate hiyo, wawache njia hii iliyonyooka. Ndio hizo bid'a na shubuhati. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته عن عائشة رضي الله عنها من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. وفي لفظ لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد, mwenye kufanya amal, si mwenye kuzusha peke yake. Ile lafzi la kwanza man ahdatha ni yule mwenye kuzusha uzushi katika dini hii, uzushi wake huo unakataliwa, haukubaliwi. Lafzi la sahihi Muslim la Imami Muslim, man amila, mwenye kufanya amali ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo pia haikubaliwi, inakataliwa. Kwa hiyo anayezusha na anayefanya uzushi, yote haya ni mambo ya haramu katika dini hii. Aya iko wazi, hadithi iko wazi, inakataza uzushi, lakini bado wazushi wanaendelea na uzushi wao bila kujali aya za Allah, bila kujali hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم في آخر حديث العرباض بن سارية وقد مر ذكره في الفائدة الأولى. Mtume صلى الله عليه وسلم mwisho wa hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, na imepita hii ishatajwa huko nyuma katika faida ya kwanza. Qala sallallahu alayhi wasallam wa iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini na haya mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lililozushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi, kila bid'a ni upotevu. ومر أيضا حديث جابر في صحيح مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في خطبة الجمعة، كان هذا يفيد الدوام، كان يقول في خطبة الجمعة، alikuwa akisema katika khutbatul jumaa, amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah, bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah, wa khayra alhadi hadi Muhammad, na bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad, wa sharra alumuri muhdathatuha, mambo ya shari ni mambo haya yaliyozushwa, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. ومر أيضا في آخر الحديث الطويل عن أنس فمن رغب عن سنتي فليس مني، mwenye kuchukia sunna zangu si katika mimi. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuzichukia sunna zangu huyu si katika mimi. Na mtu wa bid'a lazima atachukia sunna, mtu wa bid'a lazima atachukia sunna kwa sababu anafanya bid'a.
Allah ameweka hivyo, hii ni sunnatullahi fi khalqi. Haiwezekani mzushi halafu anapenda sunna, haiwezekani. Wazushi wote wanachukia bid'a, wanachukia sunna, wanapenda bid'a. Kama vile watu wa sunna wanavyochukia bid'a, na ndio wao watu wa bid'a wanavyochukia sunna. Wakubali wakatae, lakini ndio hivyo, ndio hivyo sunnatullahi fi khalqi. Ukipenda sunna utachukia bid'a, na ukipenda bid'a utachukia sunna. Waqala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hajaba taubata an kulli sahibi bid'a hatta yad'a bid'atahu. Allah amezuia toba kwa kila mtu wa bid'a mpaka awache bid'a zake. Inna Allaha hajaba taubata an kulli sahibi bid'a hatta yad'a bid'atahu. Allah amezuia toba kwa kila mtu wa bid'a mpaka awache uzushi wake. Akiwacha bid'a zake Allah anamuwafikisha kutubia, lakini asipowacha anazuia toba kwake, anaona kwamba yeye yuko katika sunna. Ile bid'a zake wanazozifanya wanaona ni sunna, na hizi sunna wanaona ni bid'a. Inna Allaha hajaba tauba an kulli sahibi bid'a hatta yad'a bid'atahu. Qala al-Mundhiri, rawahu at-Tabarani wa isnaduhu hasan kama fi at-targhib wat-tarhib المجلد الأول صفحة 65، وصححه الألباني في صحيح الترغيب رقم 52. قال وبر في الفقرة الأولى من فقرات هذا الشرح حديث قصة الصحابي الذي ذبح أضحيته قبل صلاة العيد. Imepita katika fakra ya mwanzo katika fakarat za sharhi hii hadithi ya kisa cha sahabi aliyechinja mbuzi wake wa udhiya kabla ya sala Eid. Imepita hadithu qissati sahabi alladhi dhabaha udhiyatahu qabla salati al-Eid. Imepita hadithi ya kisa cha sahabi aliyechinja udhiya wake, mbuzi yule anayechinjwa katika Eid al-Adha, alimchinja kabla ya sala Eid. Wakati wa kuchinja ni baada salati al-Eid. Ikimalizika sala Eid, hapo ndio wakati muafaka wa kuchinja huyo mbuzi wa udhiya au ng'ombe. Kwa hiyo yeye alichinja kabla salati al-Eid. Waqala lahu sallallahu alaihi wasallam, shatuka shatu lahmin, mbuzi wako huyo ni mbuzi wa nyama tu, haisabii kwamba ni udhiya kwa sababu umemchinja katika isiyo kwa wakati wake. Shatuka shatu lahmin, mbuzi wako ni mbuzi wa nyama tu. Kuonesha kwamba jambo ambalo haliko katika dini huwezi ukalifanya likakubalika. Huu ni ushahidi wa kwamba huyu alichinja mbuzi siku ile ile ya Eid, lakini wakati wake sio, halikubaliwi jambo lake hili, haisabii kwamba amechinja udhiya, sababu ameleta jambo ambalo silo katika dini. Hii ni wakati tu, amewacha wakati tu akachinja kabla al-Eid. Je, jambo lililozushwa ambalo halipo kabisa katika dini? Qala wa athar ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alladhi ankara fihi ala alladhina yusabbihuna bilhasa. Dalili nyingine ni athari ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambaye aliwakataza wale wanaofanya tasbih kwa vijiwe. Yusabbihuna bilhasa, wanaofanya tasbih kwa vijiwe, wanahesabu vijiwe, subhanallah subhanallah. Halaka imewekwa, watu wanahesabu tasbihat kwa vijiwe. Wakala, akawaambia nyinyi si muhesabu kwa vijiwe hizi tasbihat na tahmidat, fa'uddu sayiatikum, hisabuni pia madhambi yenu. Fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay'a, mimi nadhamini kwamba hakitapotea chochote katika thawabu zenu, chochote hakitapotea. Mmefahamu? Walikuwa wanahesabu tasbih kwa vijiwe, subhanallah, vijiwe wanavisogeza, subhanallah, alhamdulillah, jambo ambalo ni bid'a. Sasa ndio Ibn Mas'ud akawakataza jambo hilo, akamwambia mwahesabu nyinyi, mwahesabu thawabu hizo, hiyo subhanallah, mwahesabu thawabu zenu kwa vijiwe, basi hisabuni pia madhambi yenu, yahisabuni pia madhambi yenu mnaoyafanya. Fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay, mimi nadhamini kwamba hakitapotea chochote katika hizo thawabu zenu mnazozihesabu.
Kuwakataza jambo la bid'a la kuhesabu tasbihat na tahmidat na tahlilat kwa vijiwe ni jambo la uzushi. Mtume alikuwa akihesabu kwa vidole vyake. Hadithi ya Abdullah ibn Amr, raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqidu at-tasbiha biyaminihi, yaqidu at-tasbiha biyaminihi hakadha, subhanallah subhanallah. Pia si hivi si hivi. Naam, hisabu yani tasbih zinakubalika, lakini sunna ni aqdi. Hii ndiyo aqdi. Unaona, hii ndiyo aqdi, kufunga kidole na kufungua, hii ndiyo aqdi, sio hivi tena. Hivi watu wanafanya kama kompyuta tayari ashamaliza 100. Kwa hiyo hii ndiyo aqdi, hii ndiyo sunna iliyo na dalili. Pamoja na kwamba hii naam yahesabika, hisabu zinakwenda, lakini sio sunna kufanya hivi. Sunna ni kufunga, taaqid ni hii aqd. Qala wa fi kitab as-sunna li Muhammad ibn Nasr al-Marwazi 82 عن عبد الله بن عمر قال كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة. Kila uzushi ni upotevu, hata watu wakiuona uzushi huo ni mzuri. Ibn Umar akifasiri hadithi hii ya Mtume sallam, wa kulla bid'atin dhalala, qala kullu bid'atin dhalala wa irra'aha an-nasu hasana. Sasa hawa ni masahaba ndio ambao wamemfahamu Mtume sallam katika maneno yake, wamefahamishwa Qur'ani na hadithi kutokana na ulimi wa Mtume, naye anafasiri hivi. Leo watakuja watu wasema sio kullu bid'atin dhalala. Tuwasikilize masahaba au tukusikilize nyinyi? Kwa hiyo kullu bid'atin dhalala wa irra'aha an-nasu hasana, kila uzushi ni upotevu, hata watu wakiuona ni mzuri uzushi huu bado ni upotevu vile vile. وذكر الشاطبي في الاعتصام المجلد الأول صفحة 28 أن ابن الماجشون قال سمعت مالكا يقول من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا خان الرسالة. Anayezusha katika Uislamu uzushi halafu akauona ni mzuri, huyu amedai kwamba Muhammad amefanya khiana katika ujumbe. Huyu anayefanya hivyo akasema uzushi ni mzuri, huyu anadai kwamba Muhammad sallam amefanya khiana katika ujumbe wa Allah, hajafikisha vizuri ujumbe wa Allah, ni khain. Lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Jambo ambalo halikuwa siku hiyo ni dini haliwezi likawa leo ni dini. Jambo ambalo halikuwa wakati wa mtume ni dini, sasa hivi haliwezi kuwa ni dini. Hilo si dini, ni uzushi. Dini imeshakamilika, ibada zimekamilika. Hakuna mtu alete jambo jingine aseme hili ni ibada tulifanye. Mbona mtume hakulifikisha hilo? Sasa wewe ni mtume, wewe una wahi. Nani kakupa wahi mpaka utuingizie katika dini mambo ambayo mtume mwenyewe hajaelezea? Mtume ambaye amepewa wahi, wewe anayekupa wahi nani? Fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu liyawma dina. Wa fi hilyati al-awliya li Abi Nu'aym المجلد العاشر صفحة 44 بعد 200 قال أبو عثمان النيسابوري من أمر السنة على نفسه قولا وفعلا نطق بالحكمة، ومن أمر الهوى على نفسه قولا وفعلا نطق بالبدعة. Mwenye kuiweka sunna mbele, mwenye kuiweka sunna ndiyo amiri wake, amiri wa nafsi yake. Man amara sunnata ala nafsi, mwenye kuifanya sunna ndiyo kiongozi wa nafsi yake, qaulan wa fi'lan, kwa maneno na vitendo, nataka bil hikma, huyo atatamka hikma. Wa man amara alhawa ala nafsi, mwenye kuweka kiongozi wake ni hawa za nafsi yake, qaulan wa fi'lan, kwa maneno na vitendo, nataka bil bid'a, huyo atatamka bid'a, uzushi. وقال سهل بن عبد الله التستري كما في فتح الباري المجلد 13 صفحة 90 بعد 200 ما أحدث أحد في العلم شيئا illa suila anhu yawm alqiyama fa in wafaqa as-sunnata salim wa illa fala. Yoyote mwenye kuzusha katika ilmu jambo lolote isipokuwa ataulizwa. Hakuna yoyote, ma ahdatha qaumun, hakuna yoyote aliyezusha, ma ahdatha ahadun fil ilmi shay'an illa suila anhu yawm alqiyama, hakuna yoyote aliyezusha katika ilmu hii ya dini jambo lolote isipokuwa atauliziwa siku ya kiyama jambo hilo alilolizusha. Fa in wafaqa sunna, likiwafiki sunna, salima, atasalimika na adhabu. Wa illa, ikikhalifu sunna, fala, hatasalimika na adhabu, ataadhibiwa huyo. وقال ابن عبد البر في جامع بيان العلم وفضله المجلد الثاني صفحة 95: أجمع أهل الفقه والآثار في جميع الأمصار أن أهل الكلام أهل بدع وزيغ. Wamewafikiana watu wa ilmu ya fiqh na athar, watu wa hadithi katika miji yote kwamba ahlul kalam, watu hao wanaozingatia akili, ni watu wa bid'a, ni watu wa kupotoka, watu wanaoacha nususi za Qur'ani na Sunna wakazingatia na kutegemea akili zao, ndio ahlul kalam. Hawa ni watu wa bid'a na ni watu waliopotoka. Wala yuadduna inda aljamii fi jamii al-amsar fi tabaqati alulama, wala hawazingatii hawa kwa wote katika watu wa miji yote, hawazingatii hawa ni katika tabaka za maulama. Si maulama hawa watu wanaozingatia akili, watu wa falsafa ambao wanaangalia akili zao wakawacha nususi za Quran na hadithi. Hawa la yuadduna fi tabaqati ulama, hawahesabiki hawa na kuzingatiwa katika tabaka za maulama. Wa innamal ulamau ahlul athari wattafaquhi fi ddin, isipokuwa maulama hakuna vingine, maulama ni watu wa hadithi na watu wa ilmu ya fiqhi katika dini. Wayatafadhaluna fihi bil itqani wal maiz, wanazidiana maulama hawa wa hadithi na fiqhi wanazidiana bil itqani, katika kufanya vizuri na sifa zao tofauti tofauti wanazidiana. Wama ahsana ma qalahu al-imamu ibn al-imam Abdullah ibn Abi Daud as-Sijistani fi matla'i mandhumatihi al-haiya qala tamassak bihablillahi wattabi'il huda ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. تمسك بحبل الله، shikamana na kamba ya Allah, wattabi'il huda, fuata muongozo wa haki, wala taku bid'iyan, wala usiwe mzushi, la'allaka tuflihu, pengine utafaulu usipokuwa mzushi. Wadin bikitabillahi wassunani allati, fuata kitabu cha Allah na sunna ambazo atata an rasulillah, zimekuja kutoka kwa mtume wa Allah, tanju wa tarbahu, utasalimika na adhabu na utafaidika. Qala wa min a'zami ma ahdathahu almuhdithun wabtada'ahu almubtadi'un ma za'amahu ahadu an-nawabit fi hadha al-'asr alladhi marra dhikruhu fi bahthi al-hawd was-sahaba. Asema katika jambo kubwa ambalo wamelizusha hawa wazushi, wabtadahu almubtadi'un, wakalizusha wazushi, ni alivyodai mmoja wa vikundi katika zama hizi, alladhi marra dhikruhu, ambapo umepita kutajwa kwake katika bahthi mbili za haudh na masahaba, min anna as-suhbata ash-shar'iyya maqsuratun 'ala al-muhajirin wal ansari qabla al-Hudaybiyah. Yule al-Hasan al-Maliki, aliyedai kwamba usahaba wa kisheria unafupishwa kwa wale muhajirin na ansar kabla ya sulh al-Hudaybiyah peke yake. Waliokuja baada ya hapo hawahesabii kwamba ni masahaba wa kisheria, ni masahaba wa kilugha. Asema hii ndio a'dhami ma ahdathahu almuhdithun, wa anna kulla man aslama wa hajara ba'da al-Hudaybiyah au lam yuhajir mimman laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu laysa min ashabi. Anadai kwamba kila sahabi aliyesilimu na akahamia Madina baada al-Hudaybiyah, baada sulh al-Hudaybiyah, Au hajahamia Madina katika waliokutana na Mtume sallam, kwamba huyo si katika masahaba wake. Wa anna suhbatahum kasuhbati almunafiqina walkuffar, anadai kwamba usuhuba wao hao kwa Mtume ni kama usuhuba wa wanafiki na makafiri. Wa fi muqaddimatihim al-Abbas ibn Abd al-Muttalib wa ibnuhu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kiongozi wao ambao ndio hao ambao walisilimu baada al-Hudaybiyah ni ami yake Mtume al-Abbas ibn Abd al-Muttalib na mtoto wake Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wa hiya bid'atun dalala, kauli yake hiyo, madai hayo ni uzushi mpotofu. Lam yusbaq ilaiha khilal alquruni almadhiya, uzushi ambao haujatanguliwa katika karne zile zilizopita. Ni mzushi huyu al-Hasan Maliki anayedai hivyo, sababu taarifu ya masahaba ya sahabi ni man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalathu ridda. Hii ndio taarifu ya maulama wote ya sahabi, ni aliyekutana na Mtume sallam akamwamini Mtume sallam akafa juu ya Uislamu, hata kama iliingia kati ridda, lakini akafa juu ya Uislamu bado anahesabika ni sahabi. Sasa huwa anadai kwamba sahabi ni yule aliyesilimu kabla sulh al-Hudaybiyah, akahamia Madina kabla sulh al-Hudaybiyah. Waliokuja baada ya hapo, hata kama walikutana na Mtume wakamwamini wakafa juu ya Uislamu, hawa si masahaba. Huu ndio uzushi mkubwa aliozusha huu Al-Hasan Al-Maliki. Qala wa fil mathal kam taraka al-awwal lil-akhir, wa fil mathal kam taraka al-awwal lil-akhir, wangapi amewacha wa mwanzo kwa hao wa mwisho. Fakam taraka al-awwal min al-mubtadi'a lil-akhir minhum, wangapi amewacha yule wa mwanzo katika mubtadi'a kwa wale wengine wa mwisho katika wao. Faqad taraku lahu hadhihi albid'a, huyu amewaachia uzushi huu. Fadhafara biha wa alayhi wizruha, akapata uzushi huo ni juu yake dhambi za uzushi huu. Wa mithlu auzari manibtulia biha min ba'dihi, na mfano wa madhambi ya wale walioonjwa baada yake. Kama kuna watu walimfuata Hasan Maliki katika uzushi wake huu, madhambi yake pia anayapata huyo aliyemfuata na huyo anayefuatwa ambaye ameanzisha uzushi huu Al-Hasan al-Maliki. Na Sheikh hadha Sheikh Labad amemrudi huyu katika risala yake ile ya kuwasifu masahaba na kuonesha taarifu ya masahaba ni hii Al-Hafidh Ibn Hajar kama alivyoeleza katika vitabu vyake vya mustalah. وقد ختم ابن أبي زيد رحمه الله مقدمة رسالته بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسمع ميختميشا ابن أبي زيد رحمه الله رسالة yake hii مقدمة رسالته بالصلاة والسلام aliposema وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. Ameishiliza Ibn Abi Zaid rahimahullah muqaddima wa risala yake bisalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya tariqatun muttaba'a salakaha ba'd almuallifin. Hii ni njia inayofuatwa, wameifuata njia hii baadhi ya watungaji wa vitabu. Fakhatamu muallafatihim bisalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamalizia vitabu vyao walivyovitunga kwa sala na salamu zimshukie mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alfaraghu min talifi hadha ash-sharh fi sabah al-khamis الموافق للثامن من شهر جمادى الأولى من عام 23 بعد 400 وألف من الهجرة. والحمد لله أولا وآخرا على نعمه الظاهرة والباطنة، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا وإمامنا محمد ومن سلك سبيله واهتدى بهديه إلى يوم الدين. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.